Juzi mumesikia watu ya kuzimia wanasema ati wale wanauza nguo ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mmesikia hiyo story? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama nyinyi bwana Kitendawili na wenzenu, hata kama mlizaliwa kwenu mkivalishwa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya. Kwani ni dhambi kuvaa mtumba? Mimi nikisimama hapa, si nimelelewa na mtumba? Lakini si mimi ni deputy president ya Kenya saa hii? Hao watu waache kiburi na wakwende kabisa, waache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa hapa South Mugirango? Hii madharau tutakomesha, hatutakomesha? Ndio mimi nawaambia, mimi nimekuja hapa na huyu shujaa wenu. Mimi nimekuja hapa South Mugirango, nimekuja Kisii, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee nyingi. Ni kweli ama si kweli? Mpaka ule mzee wangu wa kitendawili akaanza kunipigia kelele. Oh, wewe Ruto unatoa wapi pesa? Milioni 2, sijui milioni 1, sijui milioni 2. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu, ndio tumalize hii madharau kabisa. Ama mnasemaje? Si tumalize hii madharau? Si kazi ni kazi? Si lazima kila mtu asaidiwe? Mimi nawatangazia ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wale mnakopa saa hii pesa, hamuna title deed, hamuna logbook, hamujulikani kwa bank. Ukikopa unakopa kwa Fuliza, ukikopa unakopa kwa Shylock. Saa hii watu milioni 15 wako ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu hapa mko na simu mbili mbili, kuna ingine imezama na Fuliza, kuna ingine bado iko hapo nusu nusu. Ni kweli ama si kweli? Si madeni imesumbua sisi? Tumesema hii madeni ya Fuliza tutamalizana nayo, madeni hii ya Shylock tutamalizana nayo. Tumesema hivi, tutaweka bilioni 50 kwa hazina maalum ya kusaidia wananchi wadogo kama nyinyi, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu.